Makofi mazuri. Siku ya leo ninakuletea ujumbe
Today I'll be giving you a message.
ya kwamba mji uliofungwa unafunguliwa.
Gate that was closed is now being opened.
Mji uliofungwa unafunguliwa.
The city was closed is being opened.
Kuna uwezekano katika jamii yenu ama katika ndoa yako ama katika ile kijiji mnayoishi kuna vifungu imewafunga.
Maybe in your family, or in your marriage, or in the village you are staying in, there are things that have tied you.
Siku ya leo nimekuja kwa jina la Yesu kutangaza ya kuwa kila vifungu vitafunguliwa,
Today I've come in the name of Jesus. Every knot is going to be set free.
kila milango iliyofungwa itafunguliwa,
All the doors that are closed are going to be opened.
kila biashara iliyofungwa itafunguliwa,
Every business that is closed is going to be opened.
kila ndoa iliyofungwa itafunguliwa.
Every marriage that is closed is open.
Haijalishi kuwa unapitia kwa hali gani, haijalishi kuwa wanadamu wamesema namna gani, neno moja ninalijua, siku ya leo kuna mtu anafunguliwa.
It doesn't matter what your heart. It doesn't matter what man has said. One thing I know, today someone is going to be set free.
Siku ya leo kuna mtu anafunguliwa.
Someone is going to be set free today.
Unakaa chini ya maugonjwa.
You may be sickness or disease have followed you.
Nilisikia mhubiri aliyenitangulia akipeana ujumbe ya kwamba ulivyozunguka vyatosha,
I had a preacher who was up before me. He said that you have whatever you have been going through is enough.
ulivyoteseka vyatosha.
All that you have been going through is enough.
Ni ukweli, imetosha.
It is true, it's enough.
Maana nimekuja na neno moja,
Because I've come with one word.
kila vifungu vilivyo katika maisha yako
All the hindrance will be in your life.
leo hii vinafunguliwa, leo hii vinafunguliwa.
Today you are going to. Today you are set free.
Shetani apende asipende, nasema mwenye imani anafunguliwa.
Whether the devil likes it or not, whatever you have faith, you are going to happen.
Haijalishi kuwa watu wamesema namna gani, haijalishi kuwa walikupanga namna gani, neno moja ninalijua, Simba wa Yuda akinguruma, matatizo yanaondoka.
No matter what people are saying, no matter what they plan for you, one thing I know, the Lion of Judah when he rose, your problems are gone.
Na nina Simba wa Yuda ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye mbinguni.
The Lion of Judah, who is Jesus Christ, the Son of God,
Mruhusu angurume katika boma yenu, mruhusu angurume kwa ndoa yako.
allow him to roll in your life. Allow him to come in your marriage.
Matatizo yote yataondoka, maugonjwa yote yataondoka, roho ya utasa itaondoka, roho ya kudharauliwa itaondoka.
Your problems will finish. Diseases are gone. The madness in your life is the madness of humiliation.
Yesu akinguruma, vifungu vyote vitaondoka.
Jesus roll. And the ties were gone.
Kama kuna mtu ananipata aseme amen.
Someone to say amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Wana wa Israeli walikuwa wanakaa katika mji uliofungwa.
The children of Israel had stayed in a city that was closed.
Hapana mtu angeliweza kuingia kwa huo mji apeleke msaada.
No one could enter into that city.
Hapana mtu angetoka katika huo mji aende atafute chakula alete.
No one could bring the food into the city
Walikuwa chini ya sheria.
because they were under the law.
Mungu akiwa juu mbinguni akaangalia Yoshua, akaambia Yoshua, mji wa Yeriko nimeuweka mikononi mwako.
When God in heaven, he looked at Joshua and told Joshua, the city of Jericho, I put it under your hand.
Ni wewe utaokoa wana wa Israeli, ni wewe utafungua wana wa Israeli.
You are the one who is going to deliver them from. You are the one to deliver them.
Siku ya leo Mungu amenituma kwako, unayoteseka na maugonjwa, ulio katika vifungu ya umasikini, Mungu amenituma nikufungue.
Today God has sent me. You have been suffering with diseases. You are in diseases. God has sent me to deliver you.
Mungu amenituma nikufungue.
God has sent me to deliver you.
Kaa tayari kufunguliwa.
Be free to be set free.
Kaa tayari kufunguliwa.
Be ready to be set free.
Haijalishi kuwa umetembea muda gani, haijalishi kuwa ni wapi na wapi umekwenda, neno moja ninalijua, Mungu amenipa uwezo siku ya leo nikufungue.
No matter how long you have gone, no matter where and where have you gone. One thing I know, God has given me the today to deliver you.
Niko tayari kufungua mtu aliye na imani, na kama kuna mtu ana imani nisikie big amen.
I'm ready to deliver someone today. Someone with faith can you shout for Jesus?
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Na Mungu akipeana masharti
When he follows the Lord,
na Mungu akituma mtu upeana masharti, na yule mtu atakayefuata hayo masharti ndiye atapokea muujiza,
when God sends someone, he gives instruction. And the person sending the instruction will get the miracle.
atapokea muujiza.
Will get the miracle.
Namuona Naamani mwenye ukoma anajitokeza, anaenda kwa nabii.
I see Naaman, someone with leprosy. He went to a prophet.
Nabii anamwambia nenda ukajichome Ilivyokuwa.
Goes back to his normal life.
Ina maana ya kwamba mtu akafuata maagizo, hali yake itarudi kama vile ilivyokuwa, upendo utarudi kama ulivyokuwa, kazi yake itarudi kama ilivyokuwa.
It means when you follow instructions, your life is going to be the same. Life is going to be back. It's going to be back.
Na mtu aseme ya. Yoshua akatafuta watu.
Joshua looked for people.
Vile nimemuona Germany
They have seen chairman
akiitisha wamama 10,
asking for 10 women.
nikasema kai Mungu shangeitisha tu 7,
I said he could ask for 7.
iingiane na ujumbe ile niko nayo,
So that she can go in line with my message.
lakini haijakosea, imeenda sawa tu, imeenda sawa tu, hakuna mahali maharibika.
But he is not wrong. It's all the same. It's all the same. Nothing that has gone wrong.
Maana hii namba 1 mpaka 10 yote amepeana majina.
Because 1 to 10 he has given names.
Ingine sijui ni Jerusalem, ingine Kanani, ingine Wakorino na kadhalika.
Jerusalem, Canaan, Corinthians, and etc.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Naye Yoshua akatafuta wazee 7.
Joshua looked for 7 men.
Nataka ni challenge mtu yule anaona yeye ni boss,
I want to challenge someone who is a boss.
yule anaona yeye ni mgeni mheshimiwa.
Those who feel they are the guest of honor.
Hapa hakuna mgeni mheshimiwa.
We don't have a guest of honor in this house.
Mgeni mheshimiwa ni Yesu Kristo peke yake.
Only Jesus is a guest of honor.
Na yule mtu atakayepokea muujiza
And the person to receive the miracle,
lazima ajibadilishe nawe kama kamtoto kadogo kadogo.
you have to be like a small.
Ninaongea na mtu kwa nyumba ya Mungu.
I'm speaking to someone in the house.
Sijui kama unanielewa.
I don't know whether you're getting me well.
Kupokea muujiza haitakuja kwa sababu umekaa umevaa suti.
To receive a miracle is not because you are well dressed or because you have seated listening to the word.
Haitakuja kwa sababu umekaa unasikiliza neno. Itakuja kama mchezo.
It's just like
Wakati tunasema sambaza baraka kwa jirani yako, patia mtu hai teni, patia mtu hai teni.
when I said, say hi to your neighbor. Say hi 10 to your neighbor. Give someone high 10.
Sijui kama kuna watu kwa nyumba ya Mungu.
I don't know whether it's someone in the house.
Nasema patia mtu hai teni.
Give your neighbor high 10.
Oh! Ai! Kisha walitoa kiboko ndio kwa sababu mnakaa ushamba hivyo. I wish wangerudisha kiboko. I wish wangerudisha kiboko.
I wish they can bring back the school.
Hata kwa kanisa mimi ningetumia kiboko.
I could use a cane in church.
Kwani nikisema patia mtu hai teni inakuwa ni kazi ngumu kwako?
Why to give someone high 10?
Okay, wacha niwafunze kidogo ndiko nikuja. Hii ni high 10, high 5. Hii ni high 5. Alafu hii ni high 10. Patia mtu high 10.
Give your neighbor high 10.
Haleluya.
Hallelujah.
Geukia mwingine mpatie high 10.
Give your neighbor 1, 2 neighbor high 10.
Mwambie wewe ni mbarikiwa. Haya, imetosha. Amen. Patia Yesu sadaka makofi mazuri.
Can we applaud for Jesus?
Sasa mtu kupokea muujiza
For someone to receive a miracle, it's just something like a prayer.
inakuwaga mchezo hivyo hivyo tu. Sitaomba nikiwa serious.
It's not a serious, it's not
Naweza simama niseme ruka ruka ruke ruke,
I can say just jump, jump, jump.
alafu mtu anapokea na mtu anafunguliwa.
And someone is a miracle. And someone is set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Turudi kwa huyu Naamani.
Let's go back to Naaman.
Naamani alikasirika sana, akasema nilidhani huyu mtu wa Mungu atanigusagusa
Naaman got mad. And said, I thought this person is going to touch me and ask for everything he wants from me.
na aitishe chochote kile anataka kwangu, na huyu mtu ananituma niende niogelee.
Why is he sending me to the river?
Nataka uchukue point hapo.
Just take one point from me.
Angalia ni kukupona, lakini alienda kwa mto
Just look who went to the river.
kama kamtoto kadogo kwa maji, tungulio tungulio, anatoka anafanya hivi tena anarudi.
Like a small child. He went.
Alikuwa anaingia aje hivi na kufanya hivi. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anaruka tungulio, anatoka, anapotelea ndani, anatoka.
He went to
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe hapa ndio kulikuwa na uponyaji, na si huyo tu, na si huyo tu, hata mwingine alipatikana ni kipofu.
That is where his healing was. It's not that person alone. Not him alone. Another person was blind.
Yesu akatengeneza matope.
Jesus prepared man.
In fact alitengeneza na mate.
In fact, he prepared with his saliva.
Elewa vizuri kabisa.
Get me well.
Ile mchezo ya longolongo.
That longolongo came.
Unatema mate alafu unasema tumesonga ugali.
He said, you are prepared.
Ndio ile mchezo Yesu alikuwa nayo.
That is what Jesus did.
Na akapaka mtu kwa macho.
And he touched someone here.
Alipopaka mtu kwa macho, tena anamwambia enda uoge kwa matope huko.
And when he touched someone else, he said, go and wash in the river.
Kupona kwako ni kama mchezo.
For you to be healed is just like a game.
Ni kama drama, kumbe si drama.
It's like a drama, it's not like a drama.
Alipoenda akanawa, alirudi akiwa anaona.
And when he went and watched the he was seeing
Watu waliokuwa wanamjua hawakumjua.
people who knew him, they didn't know him.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Iko siku moja nimesimama hapa
One day I was standing here.
nikasema nina noti ya shilingi 200.
I said I have a note of 200 shillings.
Na nikasema nataka wazee wawili wakuje.
And I said I need two people.
Wazee wakakuja wawili.
They came two people
Ilikuwa ibada ya Tuesday sijui ama Thursday.
in the weekday service.
Wazee waliopatikana ni William na yule mzee mwingine huyo
Pastor William and the other pastor.
anaitwa Paul.
And Paul.
Paul ama nani? Ya Paul.
And Paul.
Sasa nikawaambia yule atakimbia afika hapa wa kwanza anachukua shilingi 200.
And I said, whoever will be here first will have his 200.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yule atakimbia afika hapa wa kwanza achukua shilingi ngapi?
200.
Kumbe niliongea na huyo mwingine William ni mzee wa kijiji na yule mwingine ni soja, yule anafanyaka kila siku hivi.
William is a village person. And the other person is a soldier.
Sasa nani atashinda mwingine?
The soldier.
Mzee wa kijiji anaendaka polepole, wamenituma uende kwa chifu. Sikia pata jina anaitwa mzee na huyu ni soja. Soja akakimbia akachukua shilingi 200.
The soldier ran and took the 200 shillings.
Na soja alikuwa ameniambia ako na haraka.
And he was saying he was in a hurry.
Mwisho akaniuliza niko na haraka ya nini?
He said, why am I in a hurry?
Na nimepokea muujiza.
And I received my meal.
Haraka yangu nilikuwa nitembea kwa mguu niende Dono. Na nimepata fare, sasa nitakuwa na haraka ya nini?
I was to go because I was to walk by foot.
Kupokea muujiza ni kama mchezo.
Remember, a miracle is like a game.
Kupokea muujiza ni kama mchezo.
For you to receive a miracle is like a game.
Sijui kama unanielewa.
I don't know whether you're getting me.
Nimekuwa na mtu mmoja akiwa ananifundisha kitu.
I was with someone teaching me something.
Akaniambia ukienda Tanzania watu hubarikiwa sana na kupokea muujiza.
He told me, when you go to Tanzania, people are blessed so much.
Nikamuuliza kwa nini?
I asked him why.
Akaniambia walijifunza siku moja.
Because they were taught one day.
Pastor alifundisha vile Sister Rose amefundisha
Pastor, like just the way Sister Rose has done about offering.
kuhusu kutoa sadaka. Alipomaliza kufundisha kuhusu kutoa sadaka,
When the preacher finished preaching about offering,
watu walitoa shilingi 4,000
people offered 4,000 Tanzania shillings.
ya Tanzania. Na yule mwalimu akarudia akasema, yule amebakia na kitu chochote
And the teacher said, whoever has remained with anything, to bring it so that God can do a miracle.
alete Mungu afanye muujiza kwa maisha yake. Chochote kile umebakia nacho ulete Mungu afanye muujiza kwa maisha yako.
Whatever you have remained with, bring so that God can do a miracle.
Hakuna hata mtu mmoja aliyeleta.
No one brought.
Inamaanisha wameishiwa.
It means they were.
Kabla ibada iishe,
Before the service came,
wakora wakaingia.
robbers came in.
Wakora wakaingia.
They came.
Walipoingia, waliingia na staili nyingine tofauti.
When they came, with a different style,
Kuna mtu ameshtuka. Walipogonga hivyo, kila mtu chini, wakaenda chini.
they said, everyone down, bring all you have.
Kusanyeni pesa mlete. Walikusanya milioni 4.
The total money was 4 million.
Sasa yule pastor akawa anauliza hizi zilitoka wapi?
The pastor was asking, where was this money from?
Mlisema hakuna chochote. Sasa hivi mnaandika record zile pesa mmeibua ni milioni 4. Hizi zingine zinatoka wapi?
Where have we gotten all these?
Sasa kutokea wakati wa watu wakaogopa Mungu.
From that time, people feared God.
Watu wa Tanzania.
People of Tanzania.
Hatukisimama uanze kuhubiri na message yako iguse deacon.
When you stand and start preaching, and your message touch Deacon.
Deacon amekuwa na maono ya kununua gari.
If Deacon has a vision to buy a car, and today says someone has a vision to buy a car,
Na leo hii nimesema kuna mtu ana maono ya kununua gari. Deacon atatoa sadaka kwa sababu ya kununua gari.
Deacon will give offering because of the car.
Deacon atatoa sadaka kwa sababu ya kununua nini? Kukamata hilo neno la unabii. Lakini wa Kenya,
But Kenyans,
kuna mtu hapa anaenda kupanda ndege.
someone is going to fly.
Yes!
Yes.
Kuna mtu anaenda kuoleka.
Someone is going to be married.
Ayayayayaya.
Ay, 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 ay.
Kuna mtu anapata bwana.
Someone is getting a husband. Ay, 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 ay.
Ayayayayaya. Kuna mtu anapata kazi.
Someone is getting a job.
Speak it, pastor. Pastor preach.
Free.
Pastor preach.
Pastor Ubiri.
Hawa ni wa Kenya.
Those are Kenyans.
Message ikiisha wamebakia hivyo hivyo.
When the service is ending, they will remain the same.
Hakuna yule mtu amepokea muujiza.
No one has received the miracle.
Hakuna yule mtu amekamata muujiza.
No one has received the miracle.
Naomba siku ya leo mtu
I'm pleading today.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Naongea habari ya mtu kufungwa.
I'm talking about someone who has been gay.
Nimekuwa nakupatia mfano tu vile watu hupona.
I was giving an example how someone gets healed.
Kuna mzee mmoja alikuwa na kitumbo kimefura.
I had one man who had a stomach problem, not that for
Si ile ya ugonjwa. Si ile ya kunona,
obesity, Because of sickness.
ya ugonjwa. Kuna mtu hapa na shida ya tumbo asimame.
Someone in our ministry with a stomach
Na imemsumbua mpaka hata hana amani.
And he doesn't have peace about it.
Naomba tu simame ukuje.
Can you please come?
Naomba tu simama ukuje. Bila ninataja mambo ya tumbo, nimeambiwa kuna mtu hapa anasumbuliwa na tumbo.
There's someone with a stomach problem. Please come step forward.
Mama, tumbo yako imefura. Ni msichana mama. Unajua mimi nazoea hata wasichana wangu na waitanga mama. Kale kametajwa mama mkwe na kaitanga mama yangu mkwe. Kale kametajwa mama yangu na kaitanga mama. Na kama huyu namuitanga shosho, shosho yangu huyu. Ni shosho yangu. Tumbo ina shida gani? Eh? Huwa ukuli. Tangu lini?
Ilianza mara ya kwanza.
Wacha kufinya ukuta. Wacha kufinya ukuta.
Mwezi uliopita.
Mwezi uliopita. Kwa hivyo ukuli tangu mwezi uliopita.
Hapana, huwa inapoa tena inaanza.
Eh?
Huwa inapoa alafu inaanza.
Na ukipona utajua umepona. Eh? Ukipona utajua umepona. Nataka kukimbia mara saba mpaka kwa mlango pale urudi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kimbia! Kimbia! Kai. Kuna mtu hapa. Kimbia rudi. Kimbia. Twende nikusindikize. Twende. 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 Haya, rudi huko tena. Mbio! Ongeza mbio! Ongeza mbio! Ongeza mbio. Tena. Muujiza. Anaenda kupokea muujiza. Akitoka hapa maugonjwa kwisha. Akitoka hapa maugonjwa kwisha. Fungua hii maji ukunywe. Hajamaliza lakini amechoka, ataanguka hapa. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Muujiza mimi niko nayo. Na najiamini. Na ninajua Mungu wangu. Na ninajua Mungu wangu.
Amen.
Huyu amepona.
Amen.
Amepona.
Amen.
Kimbia mara mbili tatu. 1, 2, 3.
Amen.
Kimbia. Nasema kimbia. Hiyo ni moja, rudi ya pili. Ongeza mbio. Ongeza mbio. Enda ya tatu rudi.
Amen.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Patia Yesu sadaka makofi mazuri. Kimbia, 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 kimbia. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Kila aina ya maugonjwa ninang'oa yote. Roho ya mauti ninang'oa yote katika jina la Yesu. Falme za shetani ninang'oa zote katika jina la Yesu Kristo. Kaa chini. Amefunguliwa. Amefunguliwa.
Amen.
Hata roho ya kujua ilikuwa kwake imeondoka. Roho ya kudharauliwa ilikuwa kwake imeondoka. Amefunguliwa.
Amen.
Amefunguliwa.
Amen.
Mimi ninajielewa mimi ni nani. Na ninajielewa Mungu nitumikiaje.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wangu ninamjua.
Amen.
Na mimi hufuata vile Mungu wangu amenifundisha. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kufunguliwa kwa mtu, watu wachukua namba yake, mimi simjui. Tumeshaona na wewe. Hata mara moja. Mimi simjui. Kwani namba yake kufikia Tuesday muulize unaendeleaje. Hata si Tuesday, saa hizi ni saa 7. Bado dakika 20. Ikifika saa 9 kama bado wako hapa muulize.
Amen.
Na tumemaliza hivyo.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza vizuri.
Listen to me.
Naomba uchukue hatua ya imani.
I'm pleading you take the step of faith.
Ujifunze vile watu wanapokea muujiza.
You teach yourself how people receive their miracle.
Muujiza haukuji bila kitu ya kujishikilia.
A miracle doesn't come without something to hold.
Muujiza utafuta kitu ya kujishikilia.
A miracle has to look for something to hold.
Sikiliza vizuri.
Listen carefully.
Mungu akaambia Yoshua,
God told Joshua,
mji wa Yeriko nimeuweka mikononi mwako.
I put the city of Jericho under your hands.
Ni wewe utaokoa watu wana wa Israeli.
You are the one to deliver the children of Israel.
Naye Yoshua akatafuta wazee saba.
And Joshua looked for 7 men.
Alipotafuta wazee saba,
When they looked for 7 men,
wakatafuta pembe saba.
they looked for 7 horns.
Angalia, ni wazee, si vijana, ni wazee.
Look, they are men, not they are men.
Akawaambia mtazunguka mji wa Yeriko siku saba.
And they told them, you are going to go around this city 7 times.
Na mji wa Yeriko tunaweza assume ni kama kaunti ya Nairobi.
We can assume it's like county of Nairobi.
Wanazunguka yote wakipiga pembe.
They had horns being 7 times.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hawakuchoka.
They didn't get tired.
Kuna mtu anabaya.
Someone with a
Yoshua 6 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Joshua
Nisomewe tu alafu nimalize message yangu.
7 and verse 4.
6
Joshua 6 verse 1 to 4.
verse 1 to 4.
Yoshua 6:1-4. Milango ya kuingia mji Yeriko ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasiingie. Hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka katika mji huo. Mwenyezi-Mungu akamwambia Yoshua, "Angalia, mimi nitautia mikononi mwako mji wa Yeriko pamoja na mfalme wake na askari wake shujaa. 3 Wewe na wale watu wenye silaha wote mtauzunguka huo mji mara moja kila siku kwa siku 6. 4 Makuhani saba, kila mmoja akiwa amechukua baragumu yake ya pembe ya kondoo dume, watatangulia mbele ya sanduku la agano. Katika siku ya saba mtauzunguka mji huo mara saba, huku makuhani wakipiga mabaragumu."
14 na 15 na 16.
Yoshua 6:14. Siku ya pili yake waliuzunguka huo mji mara moja na kurudi tena kambini kwao. Walifanya hivyo kwa muda wa siku 6. 15. Siku ya saba waliamka alfajiri na mapema, wakauzunguka mji huo mara saba kwa namna ile ile. Ilikuwa ni siku hiyo tu ambayo waliuzunguka mji huo mara saba. 16. Ilipofika mara saba, wakati makuhani walipokwisha piga baragumu, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele kwa kuwa Mwenyezi-Mungu amekwisha wapeni huu mji. 17.
Baki hapo. Rudia 16.
16. Ilipofika mara saba, wakati makuhani walipokwisha piga mabaragumu, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele kwa kuwa Mwenyezi-Mungu amekwisha wapeni huu mji.
Amen.
Amen.
Nataka ushike mstari wa 16.
I just want to you understand the verse 16.
Inaweza kukusaidia kwa maisha yako yote.
It will going to help you in your life.
Ukuta ulikuwa hujaanguka.
The wall had not fallen.
Ukuta ulikuwa hujaanguka.
The walls had not collapsed.
Lakini Yoshua anawaambia, pigeni vigelegele na mshangilie, maana Bwana amekwisha kuwapatia huu mji.
But Joshua told them, shout for God, because God has given you this city.
Yaani chochote kile unatarajia kabla haujakipokea, amini ya kwamba umepewa.
Whatever you're expecting, before you receive it, believe you have it.
Amini ya kwamba umepewa.
Believe you have it.
Kabla haujapona, amini umepona.
Before you get healed, believe you are well.
Sasa sikia vizuri.
Listen carefully.
Huo mji wa Yeriko
The city of Jericho was closed.
ulikuwa umefungwa. Ni kama mji wa Kayole ufungwe.
It's like the city of village of Kayole.
Unajua Kayole tunategemea vyakula kutoka Tanzania.
You know, in Kayole you depend on food from
Tunategemea Vyakula kutoka Malikiti.
We depend from food from Malikiti.
Tunategemea vyakula kutoka Murang'a.
We depend food from Murang'a.
Hata maziwa tunategemea kutoka Murang'a.
Even milk from Murang'a.
Lakini wakisema wamefunga sasa mji wa Kayole,
When they say they have crossed this Kayole, no one can get in or out.
hakuna mtu wa kuingia na hakuna mtu wa kutoka. Hata ukiwa na pesa utakosa cha kununua, maana hakutakuwa na chakula.
Even if you have money, you can't buy it because there is no food.
Na kukapatikana hata chakula Kayole, hakuna mahali utauza, maana hakuna mtu anaingia na pesa.
And maybe if you have food, no, you can sell. Because no one is getting his money.
Sasa kulikuwa na shida kabisa.
There was a big problem.
Wana wa Israeli wakamlilia Mungu, naye Mungu akainua mtu mmoja ambaye ni Joshua.
The children of Israel cried to God, and God lifted one person, who is Joshua,
Akaambia Joshua, mji wa Yeriko nimeweka mikononi mwako.
and told Joshua, the city of Jericho I put under your hand.
Naamini kufika kwako hapa hujafika kwa bahati mbaya.
I believe for you to be here is not by chance.
Umefika ni kwa sababu Mungu amekuinua ukomboe ndoa yako.
It's because God has lifted you to deliver your marriage.
Mungu amekuinua ukomboe jamii yenu.
Because God has lifted you to deliver your family.
Sasa ukisileki jamii yenu iko kwa shida.
So if you relax, your family is in problem.
Kama Joshua angesileki Waisraeli wangeendelea kuteseka.
If Joshua relaxed, Israel could be in problem.
Lakini Joshua alisimama kwa nafasi yake.
But Joshua stood in his position.
Naomba siku ya leo kupatikana na mtu asimame kwa pengo ya kuokoa boma yao.
I pray if today I have someone to stand in the gap.
Haijalishi kuwa wamekubeba namna gani, haijalishi kuwa wamekuchukua namna gani.
It doesn't matter how people are saying about you, no matter what they are talking about.
Neno moja ninalijua, Mungu kama amechagua ni wewe, ni wewe.
One thing I know, if God has chosen you, it's you.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Sijui kama kuna mtu na ndio muujiza utokee.
I don't know whether someone is getting me. And for a miracle to happen,
Wale wazee walijirudisha chini,
you have to humble yourself.
walijirudisha chini, wakaanza kubehave kama watoto.
They humbled themselves. They started behaving like little children.
Sitatumia wazee saba,
I'm not going to use 7 men.
tatumia wazee watatu.
I will use 3 men.
Hawa tu wamefuatana.
3. The 3 men.
Ndipo ningekuwa sana mzee.
From one, Mr.
Wale tu ya hivyo tu ni watatu tu kufika kwa Dennis, ni wewe hapana.
Wandera.
Sasa kuna ile mlikuwa mnapiga. Na ingine hii ndio gani? Sasa kila mtu atumie ile anajua. Kila mtu atumie ile anajua. Kama ni picho, kama hujui pasua tu kicheko hilo.
Everyone in his own style, whatever you know.
Na ninaomba mkuje hapa mbele.
And I'm pleading you come to step forward.
Naomba tu wasonge hapa mbele. Maana Yoshua alitumia wazee.
Because Joshua used men.
Na Mungu asifiwe sana. Na ikifika wakati wa maombi, hao wazee watapiga vigelegele.
Praise the name of the living God.
Na kuna mtu atakuwa anafunguliwa. Na kuna mtu atakuwa anainuliwa.
When we come to the time of prayer, these men are going to shout and someone will be delivered.
Mkumbuka wale walikuwa wazee.
Remember those who are men.
Walikuwa wazee hata kwa Yoshua. Ninyi ni wazee kwangu, mimi ni kijana mdogo.
You are older than me.
Lakini naomba tu sasa mfanye tu vile wazee walifanya.
But I'm pleading, just do the way men did.
Chochote kile utafanya kwa kipindi ya dakika moja, kama ni pinjo, kama ni kicheko, yoyote ile sign yoyote ulitumia kuita mtu akiwa mbali.
Whatever you're going to do for a minute, if it's laughter, whatever you're going to do, whatever sign you use to call someone from afar.
Hamkutumia hiyo. Ama hamkutumia? Wewe ulitumia gani? Acha kwanza na wewe. Na wewe. Haleluya.
Amen.
Jamani, tupatie wazee sadaka.
Let's give them a clap.
Na wewe ulitumia gani? Oh, si mzee. Unajua vitu vingine ya zamani inaenda ikiisha. Na Mungu asifiwe sana. Inaenda kina dodo kubwa hawa hawataiona. Ndio sababu nilimwacha. Aya, hebu tumia yenu. 1 2 3 twende. Hapo mwende kwa dakika moja.
We are going for 1 minute. Times.
Nakumbuka Bible imesema kulikuwa na makuhani.
The scripture says they had the priest.
Kuhani wa kwanza ndio huyo ananiangalia.
The first priest is here.
Kuhani wa pili ndio mimi nikaa hapa.
The second one is there.
Sasa twende.
Now, let's go.
Ongeza. Kuhani saidia. Kuhani saidia. Amen. Inatosha. Tupatie wazee sadaka makofi mazuri.
Let's give them a clap. Let's give them our men a clap. Let's give them our men.
Unajua ilikuwa kama mchezo hivyo tu.
It was just like a game.
Waangalie mzee wa heshima yake.
Just look at
Na mzee wa heshima yake.
Kanisa lolote
If I go to any church
na wasinitambue mimi ni askofu, naweza furahia sana na nikae tu.
and they don't recognize me, I'm a bishop, I will be happy. I will be the happiest.
Mtu akisema kuja kimbia mara 7, naanza kukimbia mpaka niongeze ifike 14, maana nitajua Mungu amenionekania.
If they say someone to come and learn 7 times, I can learn like, because I know that God has seen for me.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know whether someone is getting me.
Kupokea muujiza yako haitapokelewa kwa pesa, itapokelewa kwa kufuata maagizo.
For you to receive a miracle, you're not going to receive it with money. Because of following the instruction.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Na hapa kuna watu wamefungwa,
I know people here have been caged.
boma zao zimefungwa, boma zao zimefungwa.
Their family have been bound.
Na ukitaka ujue boma yenu imefungwa, na hapo ndio nilisema ukisikia hii message imekuja kwa boma yenu, usiikamata na mdomo bure, usiikamata na mdomo tu amen.
For you to know that your family is engaged. That's why I say, if you know that this family message is coming to your family, don't receive it empty-handed.
Speak it.
Don't say amen.
Ndio maana tunaongojea miaka nenda rudi na hatujaona.
That's why you are waiting for years, years go, years come.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know that someone is getting me.
Kuna watu wanaishi maisha but wamekubaliana na hiyo maisha na wametosheka na hiyo maisha na wanaona wako sawa kabisa.
There are people living, but they are okay with that life. And they are satisfied with that life. And they are okay with that life.
Lakini siku ya leo nimekuja kukuambia ni vifungu.
But today, I have come to tell you one thing: you have been tied.
Firstborn wenu alisoma akafika class
Your firstborn reached class 6, class 8.
8. Na nyinyi wote mmekuja mkafika 8.
And all of you are up to class 8.
Na mpaka baba yako na mama yako wanakaanga, wanasema bora mumalize class 8.
Even your mother and father, they are saying, Bora mumalize class 8.
Ni mji ulifungwa.
It's because you have been tied.
Ni mji ulifungwa.
It's because you have been tied.
Utaenda kwa boma ya hao watu wote wamesoma na wamefika class 8.
If you go to their family, why are all of them up to certain level?
Hakuna kuruka waende form 1.
No one can go to another level.
Upende usipende, hiyo boma yenu ina vifungo.
Whether you like it or not, your home is tied.
Na huwezi kukosekana na hao watu hapa.
And you cannot, these people are here in our midst.
Na wengine kwa darasa wanasongeshwa tu miaka 20.
And others in school, they have just been pushed.
Na hata baba anamtia moyo songa tu.
And their father just encouraging them continue.
Na maono yao wakimaliza shule
And their vision when they finish school is just go and do housework.
ni kwenda kufanya kazi ya umaid. Hata akifika class 5 anataka kuacha,
Even though they are in class where they want to get out of school,
wanamtia moyo, wanamwambia jikaze,
they are just encouraging
ufike umri ya kitambulisho,
so you to be at a certain age of 18.
hautakosa kazi ya umaid.
You not lack the house manager work.
Hautakosa kazi ya umaid.
You don't get that. You not lack house manager.
Simaanishi kuwa kazi ya umaid ni mbaya, lakini tamanio la moyo wangu,
I don't mean that house manager work is bad, but my vision, those people who know God,
wale wanamjua Mungu, tamanio la moyo wangu, wale wanamjua Mungu wawe na wasichana wa kazi, wawe na wasichana wa kazi.
those who know God, let them have people to assist them. To have people to assist them.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize vizuri.
Listen to this.
Siku ya leo nimetuma kwako wewe ambaye unayenisikiliza, maono ya boma yenu
Today I've been sent to you. You that is listening to me, the vision of your home, for you to reach at class 8,
fika class 8, wewe utafuta kazi ya nyumba.
to go and look for housework, it's because you are tired.
Ili vifungu mmefungwa. Ukienda kwa boma ingine utapata
When you go to another homestead, you get they have those degrees.
zile kofia ndio ziko tu, ukiangalia mapicha tu.
When you look at the walls, they are just full of people with degrees.
Na ukienda kwenu unapata picha za class 8.
When you go to your home, you just get the photos for class 8.
Tumepigwa staili hii, tumemaliza shule, tumewacha nywele vile bishop amewacha nywele, sababu tumekuwa watu wakubwa.
This time, we have finished school. We have left our hairs because we are grown up.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Ni vifungu.
Because you are tired.
Siku ya leo ninaomba.
Today I'm praying.
Siku ya leo ninaomba mtu afunguliwe macho.
Today I pray. You are going to be set free.
Mtu afunguliwe macho.
Your eyes are going to be open.
Najua kwenu mmeendelea.
I know in your place you have developed.
Najua kwenu mmeendelea.
I know your family have developed.
Lakini mlifika class 8.
But you reach a certain level.
Naomba mtu avunje hiyo madhabahu ya kufika class 8.
Asking someone to break that altar,
Mtu avunje hiyo madhabahu.
let someone to break that altar.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know whether someone is getting me.
Kama ni kazi anatafuta kazi ya nyumba.
If it's work, you're looking for housework, houseboy, house girl.
House boy, house girl. Ndio ile maono iko kwetu.
That is the vision you have in your family.
Ni vifungu.
Those are notes.
Hiyo ni vifungu.
Those are notes.
Kama ni nyumba tunajenga na zote
If it's house you're building,
Tatu tatu.
2 rooms or 3.
Na sote ukiingia ndani mpaka uiname.
When you are getting, you have to bend.
Unaweza ukafikiria injinia alikuja akasema area hii hizi nyumba zijengwe hapa.
You can't think that engineer came and said this area to be this level.
Nasema hiyo ni vifungu.
I'm saying those are laws.
Nasema hiyo ni vifungu.
Those are laws.
Nasema hiyo ni vifungu.
I'm saying those are laws.
Iondoke katika maisha yako.
It has go by the name of it has go in the name of Jesus.
Iondoke katika maisha yako. Sijui kama kuna mtu
I don't know if someone is getting me.
sijui kama kuna mtu anaelewa. Yaani utaenda sehemu moja,
When you go to a certain place, the house is
nyumba ni ya nyasi. Wana uwezo hata wa kujenga nyumba ya mabati.
they have the power even to build houses of iron.
Lakini kwa sababu ya vifungu wamejenga nyumba za nyasi.
But because of the law, they have built the house of one level.
Siku ya leo Bwana amenituma kwako.
Today, God has sent me to you to set your place free.
Nifungue mji wenu. Nifungue mji wenu.
To set your home free.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
In the name of Jesus.
Haleluya. Na kuna maono ingine.
And there are others.
Soma tu maliza class 8
Just go to school up to 8 class 8, and you're going to get married.
alafu utaoleka. Sasa mtu hata akiwa kwa shule anaongoja akomae, afike umri wa kuoleka.
When you go to school, you are waiting for you to become an adult. For you to be an adult to get married.
Hata mtihani ikikuja hawezi akang'ang'ana, maana baba yake na mama yake walimwambia ukimaliza class 8 utaoleka.
Even on exam card, you can't even struggle. Because your parents told you, when you reach class 8, you're going to be married.
Dada yake alimaliza class 8 akaoleka.
Your sister finished class 8 and got married.
Oh! Nasema ni vifungu.
I'm saying that.
Nasema ni vifungu.
I'm saying that.
Leo nimetuma ufunguliwe.
I sent you to be set free.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know whether someone is getting me.
Hiyo si maisha.
That is not life.
Watu wanaona msichana aende mpaka university,
People are struggling for their children to go to university.
apate kazi ndio aoleke.
For her to get to work and get married.
Na baba yako wana maono ufike umri uoe.
And your parents have a vision for you to finish and get married.
Si kupenda kwako na si kupenda kwenu.
That is not your life. And it's not okay with you.
Hamujafunguliwa macho mwelewe ni vifungu.
You have to be open your eyes and see those are laws.
Utatembea sehemu zingine utapata nyumba ni ya mbao na mabati.
In other places, you get a house is built with
Utafikiria hii ni kampuni ya majani, kumbe ni boma za watu.
you will think this is a because, but those are houses of people.
Kuna ile nyumba ingine tunaitanga mgongo punda.
Another one is called Mgongopunda.
Sijui kama kuna mtu anaijua.
I don't know whether someone knows that house.
Unajua mimi najua kuna nyumba ya
I know there is one for Gem, him, and Mgongopunda.
gap, kuna hii na kuna mgongo punda. Sijui kama kuna mtu anaelewa ama ni.
Someone who knows Mgongopunda,
Tusaidie baba.
assist us.
Mimi najua hizo, nilikuwa fundi kidogo na hata mimi fundi saa hii.
Kanisa, Bwana asifiwe. Mkongo punda ni nyumba imejengwa mabati huku na huku na huku na udongo mpaka juu, na pia saidia udongo inafika mpaka juu. Hata unaweza jenga na mabati 8, 4 4.
Hapana.
Mkongo punda.
Mgongo punda. Rudia tena, kuna mahali nakosea.
Haya ni nyumba.
Kuja fafanua gap. Gap inakaaje?
Haya, mkongo punda ina mabati two sides. Hii side nyingine
Hapana, mgongo punda inakaa hivi. Hivi. Sasa mvua ikinyesha maji inamwagika huko yote.
inamwagika nyuma.
Yote nyuma. Sasa ile wewe unaongea ni gap. Nyingine inakaa inamwaga huku, nyingine inamwaga huko. Kama hii kanisa yetu kutokea mahali pale kurudi mpaka huko ni mgongo punda. Inamwaga maji yote huko. Na ukifika pale inakaa gap. Inamwaga maji huku na huku. Tuko pamoja kufikia hapa. Na ile nyingine inaitwa hii. Joseph ndio gani? Uko kweli? Yeah? Yeah.
Another person to whom I may commit adultery.
Ati nyinyi wote mmetenda dhambi.
All of you have done sin before the eyes of God.
Sasa mimi huangalia nyumba mzuri na ninatamani hiyo nyumba na ninaamini katika ulimwengu wa kiroho ninaipata, na iko siku nitaipata.
For you start looking for a good house, and that start admiring that house, and believe in the spiritual realm that one day you're going to get it.
Mimi huangalia gari mzuri, ninatamani hiyo gari mzuri. Na nataka uangalie vifungu vile vinawakula katika jamii yetu. Mtu akifika miaka 50 anatarajia atakufa. Anaanza kusambua fulani alikufa akiwa na miaka hii, fulani alikufa akiwa na miaka hii. Sasa hata wewe ukitembea unatembea tu ukijua nitakufa. Tembea na Yesu, tembea na Yesu we, tembea na Yesu. Sasa unatembea tu, lakini ile kitu unaona ni nini? Ni kifo.
But whatever you can see is just death.
Unatembea lakini ile kitu unaona ni nini?
You are walking, but whatever you see is death.
Maana unaenda mpaka kwa record unaangalia Wa kweli.
And you go to the record and look at your people.
Alafu mtu anakuja anakuambia katika jamii yenu kujenga nyumba permanent ni tabu.
And someone come and tell you, in your life for someone to build a permanent house is a problem.
Nani kwenu alijenga nyumba permanent?
For you to build a permanent house,
Na ukweli ukigoogle unaona hakuna hata
and you do the research, you see no one has done that.
ka permanent.
No one has built a permanent house.
Alafu naangalia unakubaliana na hako karo.
And you agree in that.
Nakwambia ni vifungu.
I'm telling you, those are notes.
Nakwambia ni vifungu.
Those are notes.
Na Mungu atende muujiza.
God to do a miracle this year.
Mwaka huu mtu ajenge choo ya permanent, atakuwa amevunja laana, atakuwa amevunja vifungu katika jina la Yesu.
Someone to build a permanent broken those altars in the name of Jesus.
Mpe Yesu sadaka makofi mazuri.
Applaud for Jesus.
Wana wa Israeli, wana wa Israeli wakakaa katika mateso, wakakaa katika mahangaiko.
Children of Israel, children of Israel, they stayed in problems. They stayed in problems.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Utapata sehemu moja mtu ana matrakta,
You find someone with a lot of tractors and they have built a house of wood.
lakini nyumba ni ya mbao. Hata moto ukitokea itateketeza hivi.
When fire comes, it just burns that house.
Utapata hata mwingine analalia ngozi.
And other people are sleeping on skin.
Hata hapa ukitafuta, hata vile ninaongea hivi niko kwa roho.
Even here when you search, when I'm talking, I'm 100%.
Utapata mtu akilalia mattress
You find that someone is sleeping on a mattress.
kama ni wawili, inawaletanga pamoja.
If there are two, they are just coming together.
Wakitoka inakaa ni mattress.
And when they get up, it's just a mattress.
Na ukienda utakuta watu wana pesa hata kwa account.
And when you look at these people, they have money in their bank account.
Lakini wanakaanga mpaka wanaangalia, wanasema nani atakuja kwa bedroom aangalie.
But they say, who can come to a bedroom and see this?
Nakwambia ni vifungu.
I'm telling you, those are notes.
Nakwambia ni vifungu.
Those are notes.
Kuna mtu anaweza kukuwa amevaa venye nimevaa hivi.
Someone can dress the way I'm dressed.
Ako smart.
I'm smart.
Lakini mkaguzi akakuja aende angalie nguo yake ya ndani.
But someone go and search in the inner wear.
Siwezi kuogopa kusema hiyo kwa sababu ni vifungu.
I'm not fearing to say that because those are notes.
Imepasuka pasuka.
It's just having holes, holes everywhere.
Hata socks ukaambia tu watu watoe viatu.
Even if you tell people to remove their socks, you'll be shocked.
Unaweza shangaa. Socks mtu anatembelea mpaka anaishia chini.
People are walking in socks and not that they don't have money.
Si ati huyu mtu hana pesa. Kila siku utampata anakula nyama.
Every day you find them eating food very good.
Tena si nyama tu, nyama ni choma na kachumbari.
And it's not in, they're not but they are tied.
Pati amefungwa. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Vifungu.
Notes.
Vifungu mtu akiwa amefungwa ana pesa lakini utampata na kiatu moja.
When someone is tied, they have money, but you find them with one pair of shoes.
Hata kukatokea mvua inyeshe kile inapatikananga watu watembee kwa maji.
And when rain comes and they start walking,
Sasa stress yake viatu imeloweka siku.
the stress coming.
Kesho itakuwaje?
Tomorrow, how is it going to be?
Viatu
Because they have one pair of shoes.
imeloweka. Si kwamba hana pesa.
Not because they don't have money.
Ana pesa.
They have.
Yaani mtu akiwa kwa vifungu anatesa mpaka mwili wake.
When someone is in a gate, they even make their bodies to be in a struggle.
Kuna watu hapo ukianza kugoogle utawapata.
When you start doing the search, you find them.
Anaendanga kwa hoteli anakaa.
They go to the hotel and see,
Waiter anakuja nikusaidie na nini?
waiter comes, how may I assist you?
Wapi menu?
Where is the menu?
Anasoma, anasoma.
They go through the menu.
Yuko ni hapa wako bei kali sana.
Deacon, here they are very expensive.
Tutawezana hapa kweli?
Are we going to manage this bill?
Tutawezana, twende.
Let's go.
Ngoja kidogo tunarudi.
We are coming back.
Na ukimfuata na pesa.
And when you follow them, they have money.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kulikuwa na Waluhya wengine walikuwa wametoka industrial wamepata pesa.
There were other lawyers from industrial area. They had money.
Sababu wamezoea kutembea kila siku.
Because they are used to working every day.
Mmoja akasema leo tupande gari
One said, today let's go board a vehicle so that you can reach home early.
tufike hata mapema watoto watuone. Mwingine akasema ni kupoteza.
Another person, that one we are going to wrong.
Na mwingine akamsupport. Mwingine akamsupport.
Another person supported, let's walk.
Na yule mwingine akabakia peke yake.
That person remained here.
Akaingia kwa gari akalipa 50 bob.
He went and boarded a vehicle.
Akafika Kayole.
He came to Kayole.
Na wale wengine kwa sababu wako na vifungu wanatembeanga kila siku hawajawahi kuguswa na wakora.
Because others, because of time, and they walk every day. They have never been.
Lakini siku hiyo waliguswa na wakora na wakanyang'anywa kila kitu.
That day they were attacked by robbers.
Nasema ni vifungu.
I'm saying those are notes.
Hiyo ni vifungu.
Those are notes.
Halo!
Amen.
Halo!
Amen.
Siku ya leo kuna mtu anafunguliwa.
Today, somebody said, somebody
Siku ya leo kuna mtu ataondolewa katika vifungu. Kama unanipata sema ya. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Yaani mtu anatesa mpaka anatesa mwili wake. Mtu anatesa mpaka anatesa mwili wake.
It means someone is denying and denying even their own bodies.
Si kupenda kwake.
It's not their likeness.
Sasa kama amejikasa kakaa kama ndiko ni venye amekaa.
Or like the way pastor has said.
Ni saa ya lunch najua inawaka kwake.
It's lunchtime and the sun is at top.
Mimi sikatai, unaweza ukakula chochote kile unapenda.
I don't deny you can eat whatever you want.
Na unaweza ukakunywa hata chai kulingana na uwezo wako.
Or you can take tea depending on your power.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama ulijua unataka kukunywa chai, menu unaitisha nini?
If you knew you want to just take tea, why is ask for menu?
Anasoma menu, alafu anasema nipe chai
They go through the menu and then give me chai and mandazi.
mandazi. Walia tunasema, kai, nilifundishwa siku moja Mombasa.
Chai na mandazi.
Nikatoka kwa hoteli niko na uchungu.
One day I was in Mombasa and I was taught something.
Sasa unajua ilienda kama siku tatu.
It was like 3 days.
Sijavuta hilo nielewe.
My area was down.
Nikajua tu, oh, Mombasa ukikula mandazi ibakie unafungiwanga unaenda nayo. Ukikula ibakie unafungiwa unaenda nayo. Sababu nilikuwa na ile ushamba ya kwetu. Nipe chai na mandazi. Sikujua kutofautisha andazi na mandazi.
That's
Sasa hao wanakuletea kama hivi. Unakula mbili, alafu nyingine wanakufungia vizuri. Haleluya.
Amen.
Nikafundishwa na mtu mmoja akaniambia, sasa hapa sema kama ni mandazi indicate ni mbili ama tatu. Na kama ni moja sema andazi. Oh, kumbe ninaumia sana. Ninaenda naye na sikuli kwa sababu andazi ikipoa sikulangi. Sasa mtu anaenda na chai na mandazi.
Someone go and ask for chai and mandazi.
Nairobi watakuletea hata tatu.
In this Nairobi, they will even bring 3.
Ukule mbili ubakishe moja wanachukua.
You take 2, 3.
Sasa ndiko ni amekula kwenda kulipa anatoa 1000.
Now Deacon has eaten. To pay, he removes 1,000.
Watoe ndani 30 bob.
To remove 30 shillings.
Mpaka waita anamuuliza huna pesa nyingine.
Even later, you don't have loose money.
Ndiko ni anatoa wallet anaonyesha ni maelfu maelfu.
Deacon removed the and it's lunchtime.
Na ni saa ya lunch. Na si kwamba amependa kukunywa chai.
And it's not because they like taking tea.
Alikuwa anakwenda kukula chakula.
He wanted to eat food.
Lakini amefika pale vifungu vimemkamata.
But when he reaches that the notes are still following him.
Unapoteza pesa.
I'm wasting my money.
Kama unapoteza, ungelijua unapoteza pesa ungeingia kwa.
If you know you are wasting my money, your money could not have gotten to the restaurant.
Waiter anatafuta change, anatafuta change
Waiters looking for change.
Tena niko mwenyewe anasimama.
Then deacon
Hiyo hoteli kuna madharau sana.
this hotel, where is my change?
Change yangu nipatie niende. Watu wakiwa kando wanasema, umesikia amekula nini?
Have you heard what he has eaten?
Chai na mandazi na nini?
Chai and mandazi.
Na ni saa ya lunch.
And it's lunchtime.
Na uliona vile alisoma menu.
And you saw the notes.
Vifungu.
Those are notes.
Vifungu.
You have been tied.
Vifungu. Nasema mtu atafunguliwa.
You are going to be set free.
Ukienda kwa boma ingine,
When you go to another homestead,
watu huoleka na kutoka.
people are married and divorced.
Anaoa na kudivorce.
They divorce and they talaka.
Ni mji umefungwa.
It's because the city is closed.
Mpaka historia imejulikana tu katika hiyo jamii, hawawezi oleka na hawawezi oa.
And they don't marry, they don't get married.
Nasema ni vifungu.
Those are notes.
Kupatikana na wazee wazunguke mji wenu mara saba na vifungu viondolewe.
I have men who are going to go 7 times a day
Uondoke usonge uone baraka zako.
for you to see your miracle.
Mungu ndiye aokoe mtu. Mungu ndiye aokoe mtu.
For God to deliver someone, He doesn't look for many people.
Hatafutaki watu wengi. Anatafuta kamoja tu.
Just one person.
Kamoja tu.
Only one.
Kakapatikana kamoja tu mji unakombolewa.
If they get one, then family is set free.
Wala ikawa ni wewe tu hapo katika jamii yenu.
Maybe it is you
Mungu amekusudia siku ya leo wewe tu.
that God has appointed.
Mungu amekusudia wewe tu.
That God has appointed.
Wewe ambaye umesikia hii message, ukomboe mji wenu, ukomboe ndoa yako, ukomboe kazi yenu.
Only you who have heard this message. To deliver your home, to deliver your marriage, to deliver your work.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wakifika miaka kama hii hapa,
When people reach at an age of mine,
natafuta 50.
I'm looking for 50.
Mkileta ile round of to the nearest 50.
When you round up to the nearest 50, I will not at 40.
Sitabakia pale kwa 40. Kwa 50 ndani.
I'm be
Sasa na nini unacheka ni uongo, nikupe kitambulisho. Lakini kitambulisho nadanganyanga, msema ukweli ni mimi. Naweza kuwa nilichukua kitambulisho mapema nikitafuta kazi. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Sasa amekaa.
When they sit, when they're going to stand,
Akienda kusimama ni kama helikopta.
it's like a helicopter.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Na wengine miguu.
And others their legs.
Hata kupanda hiyo stairs.
Even to go up the stairs,
Mpaka apatafute kitu cha kujishikilia.
they have to look for support.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know that someone is getting me.
Nasema ni vifungo.
I'm saying those are no.
Kuna mtu anateseka kwa sababu ya kifua.
Someone is struggling because of the cage.
Na unasikia hii kifua ni ya kwao.
And you feel that this is from their place.
Kuna mtu anateseka kwa sababu ya asthma.
Others have asthma.
Na unasikia hii asthma ni ya kwao.
And you hear this asthma is from their place.
Kukipatikana na mtu azunguke, mji wenyu utafunguliwa, asthma itaondoka, pressure itaondoka, ugonjwa wa mgongo itaondoka, ugonjwa ya miguu itaondoka, ugonjwa ya kichwa itaondoka.
When they get someone to go around, your place is going to asthma out, pressure out, disease out, problem out, out.
Haleluya.
Amen.
Kianza kusakua katika jamii yenu. Sikiliza vizuri.
Listen carefully.
Kianza kusakua katika jamii yenu.
When you start counting in your family,
Mama yako,
your mother,
shosho yako alioleka naye.
your grandmother was married with one.
Yaani lazima mtu asalie kwao
It means someone has to get a child outside the wedlock for them to be married.
aoleke. Hata jichunge namna gani?
Even if you take care of yourself, you're just going to get one.
Atapiga kona tu hivi. Mimba imepatikana.
Get pregnant.
Tena inapatikana kwa yule mtu ako tayari kuoleka na yeye, kumuoa.
And with someone who is not ready to marry you, you start crying, but it's
Atabakia akilia, lakini inakuwa ni hivyo. Atapata mtu wa pili ndiye amuoe.
when you get the second person, they marry you.
Sasa kwa shosho yako ilifanyika hivyo.
In your grandmother's place, it was that.
Mama yako akaoleka pia na wewe.
Your mother was married with you.
Tena wewe imefanyika kwako hivyo.
Even you, the same case.
Nasema ni vifungu.
Those are, you are in a cage.
Nasema ni vifungu. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if someone is getting me.
Hivyo ni vifungu.
Those are cage.
Ama kuna mwingine anaoleka, ana divorce hiyo ndoa ya kwanza, ndiye aende kwa ndoa ya pili, tena divorce ndio ya tatu isimame.
Or someone, another person married. They divorce the first marriage. To the second one, they divorce for the third one to stand.
Na watu wanamtia moyo.
And people support.
Tena baba yake na mama yake wanamtia moyo.
Even their parents encourage.
Hata sister yako mkubwa ilifanyika hivyo.
Even your firstborn sister.
Hata wewe ya tatu itasimama.
Even you when you
Sasa akiwa hata kwa ya pili anajuanga tu mpaka ya tatu ndio nisimame.
you know, even until the third one, those are not.
Nasema ni vifungu. Nasema ni vifungu.
You have been tied.
Oh! Ni vifungu ikuondoke.
Oh, those not have to collapse.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know they're getting me.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Someone getting me.
Shosho yako alioleka ka divorce.
Your grandmother,
Ndoa kakana hata oleka.
when they divorced, he has never been married again.
Tena mama yako imefanyika hivyo.
The same case to your mother.
Tena kwako imefanyika hivyo.
To you, the same.
Ndio zile vifungu ninaongelea.
Those are the problems I'm talking about.
Ndio zile vifungu ninaongelea.
Those are the foundation problems I'm talking about.
Nasema siku ya leo kupatikana na wazee wazunguke, ukuta ivunjike, ukuta ivunjike.
I'm saying today, to have men to go around for the wall to collapse. The wall to collapse.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Babu yako alipofika miaka kama yako,
When your grandfather was at your age,
akatengeneza kwa kitanda kake akaanza kulala peke yake.
he started sleeping alone.
Leo hii wewe umefikisha hiyo miaka, unalianga tu kutafuta kwa kitanda kako uanze kulala.
Today you are at age, you still want that same case to happen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Shosho yako alifika mahali, alihama kwa bedroom akaenda akaanza kulala kwa jikoni.
Your grandmother reached a place, got out of bedroom to the kitchen.
Leo hii mama wewe akale karoka kwa ndani mwako.
Today, you, that spirit is following you.
Unaonaje na hii umri yangu sitawacha huyu bwana yangu.
At this age, I'm not going to leave my husband.
Lakini ninaweza kuanza kulala kwa jikoni tu.
I will start sleeping in the kitchen.
Nakwambia ni vifungu.
Those are foundation.
Naomba Mungu aivunje.
I'm asking God to break that God may break those foundation problems.
Naomba Mungu aivunje. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mtu wa kweli alipata watoto tu na hakuoleka.
Someone in your family got children and never got married.
Na ndio ile imani iko ndani mwako.
And that is The same case with you.
Hiyo imani leo iko ndani mwako.
That is the same case with you.
Unaona tu hapo bora nipate Mary na Jenny na Peter, au wamenitosha.
I get Mary and Jane and Peter. Those are I'm now okay.
Sitashindwa kuwalea.
I will not struggle to bring them up.
Nitang'ang'ana tu.
I will just bring them up.
Mwimbaji mmoja ameimba kawimbo kengine.
One as singer sang.
Sijakashika, lakini nikifungua redio yangu nasikianga ikiimba.
If I open to my radio station, I feel
Inaimbanga inasema afadhali niwe tu single.
it's a,
Nikirudi hata masaa ngapi hakuna mtu ataniuliza. Nikitaka kwenda wapi nitakwenda, hakuna mtu ataniuliza.
if I want to go to this, no one will ask me.
Hakuna mtu atanipimia masaa.
No one will time for me.
Sijui kama kuna mtu amesikia kwa kawimbo.
Eh.
Eh?
Eh.
Kanasema aje?
Niko single na enjoy.
Mpatie aimbe kidogo. Oh, anatembelea karibu na redio yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inaimba niko single na enjoy. Nikitaka kwenda party na party mpaka asubuhi.
Endelea.
Maziwa hapo.
Na Mungu asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo tunaipenda sana, tunaishika. Na ni mashetani inatuongoza.
Those are spirit for leading us.
Ukitaka ujue ni mashetani, hiyo si mapenzi ya Mungu.
If you want to know they are spirit leading you, that is not the will of God.
Hiyo si mapenzi ya Mungu.
That is not the will of God.
Haleluya.
Amen.
Kuna ingine ya kukubariki, hiyo huwa uishiki.
There is one to bless you. You don't get it.
Na ile ingine naipanga, Mungu akileta sahani, mtoto analeta na sahani yake. Eh? Watu wengi hawaipendi. Watu wengi.
Baby.
Lakini Mungu wa Margaret ashukia watu.
But God of Margaret bless you.
Wala wapendi hiyo wimbo.
Those who don't like that song, God of Margaret
Mungu wa Margaret ashukia watu. Afungue njia pasipo na njia.
create a way where there is no way and remove the obstacle.
Aondoe vizuizi. Oh!
Oh yes.
Kilichopangwa na Mungu kwako lazima kitatimia.
Whatever God planned in your life has to come.
Haleluya.
Amen.
Uko single utaenjoy.
You are single, you're going to enjoy.
Ukienda party una party mpaka asubuhi.
When you go to party, you party till morning.
Lakini iko siku utakao useme na mimi nilizaliwa aje?
But one day you say, how was I born?
Ningelikuwa na kamwama ningekatuma kaniletee maji kanioshe.
If I had a kid, I would send them.
Ningelikuwa na kamzee ningemtuma kanitengenezee area.
If I had someone I could.
Haleluya. Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo yote utaimba.
You're going to sing that song.
But neno moja ninajua ni vifungu.
One thing I know, those are foundational problems.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know that someone is getting me.
Ezekiel 22 mstari wa 30.
Ezekiel, the book of Ezekiel 22 and verse 30.
Kuna mtu amefika pale nisomee.
Ezekiel
Kupatikana na mtu yule atakayekomboa mji.
22:30.
Kupatikana na mtu yule atakayekomboa mji ama boma.
We have someone to deliver their family or city today.
Siku ya leo. Kupatikana tu na mtu yule atakayekomboa mji.
Someone to deliver.
Maana Mungu anatafuta yule mji, yule mtu atakayekomboa boma yao, atakayekomboa jamii yao.
Because God is looking for someone who is going to deliver their home, to deliver their family.
Ajitokeze tu aseme hii mambo ilikula shosho yangu, hii mambo ilikula nyanya yangu, ikakula babu yangu, ikakula baba yangu, leo mimi ninaondoka.
To say that these things that were after my grandmother, that was after grandma father, after grandfather, it ate my father. Today I'm stepping forward.
Ezekiel 22 mstari wa 30.
Ezekiel 22 verse 30.
Nilitafuta miongoni mwao mtu mmoja atengeneze ukuta na kusimama juu ya mahali palipobomoka mbele yangu, ili ailinde nchi na kunizuia nisiharibu. Lakini sikumpata hata mmoja.
Sikupata hata mmoja. Mimi naomba leo hii kupatikana na mtu mmoja.
Today I'm praying I get one person.
Mungu tafuta mtu mmoja tu wa kuokoa mji.
God looks for one person to deliver.
Mimi naomba wewe uinuke na ukomboe mji wetu.
I pray that you will get a people and deliver your home.
Kuna ukuta ilikuwa kwetu.
There was a wall in our family.
Baba zangu wote wote ilikuwa ukiamka asubuhi ni waona kukunywa pombe.
My parents, my father, all my fathers, when they woke up in The moment you just had the vision to drink beer and to smoke cigarette.
na sigara.
The vision they had, where is the beer today?
Maono ile ilikuwa leo wewe una pesa ngapi?
How much do you have today?
Na nikazaliwa kwa hiyo damu.
And I was born in that blood.
Lakini Mungu akatusaidia.
But God helped us.
Ukuta ukabomoka.
The wall collapsed.
Naomba uangalie katika jamii yenu.
I'm praying you look back in your family.
Maono ile iko ni gani?
What do people think about?
Watu wanalia usiku na mchana wanunue.
People are crying day and night.
Na wewe unalia kununua basikeli.
And you are to buy a car, you are just thinking of buying a bicycle.
Wewe ufanye boda boda.
To do a boda boda.
Ni ukuta.
That's a wall.
Ni ukuta.
That's a wall.
Na Mungu anatafuta mtu mmoja tu.
And God is looking for one person.
Ukuta ilikuwa kwetu.
A wall was in a family.
Shamba inapandwa vizuri lakini hakuna mavuno.
Our shamba, we planted very well, but we don't harvest.
Ukuta ilibomolewa.
When the wall collapsed,
Shamba ile ile leo hii iko na mazao.
the same, same shamba, today we harvest.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I know that someone is getting this.
Naongea Mungu yule ambaye ninajua.
I'm talking about the God I know.
Mungu utafuta mtu mmoja.
God is looking for one person.
Naomba ujitokeze katika jamii yenu.
I'm looking for you.
Uweze kukomboa boma yenu.
Get up and deliver your family.
Ujitokeze siku ya leo katika jamii yenu uweze kukomboa boma yenu.
Today, we get up and deliver your family. Deliver your family.
Mtu mmoja aseme amen.
Someone to say amen.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri.
I pray for Jesus.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri.
Amen.
Upendeleo. Mungu hana upendeleo.
Our God does not.
Anatafuta mtu mwenye imani.
He's looking for someone with faith.
Naomba usimame kwa miguu zako.
I'm praying, stand up on your feet.
Naomba usimame kwa miguu zako.
Stand up on your feet.
Sijui kama umesikiliza message yangu.
I don't know that you've gotten my message.
Na sijui kama kuna mahali imekugusa.
Or there's somebody that has touched you.
Hii mambo yote nimeyataja.
All these I've talked about,
Lazima moja imekugusa.
there must be one that has.
Ulikuwa na maono ya kuoa.
You had a vision to marry.
Leo hii hata hutaki kuoa.
Today you don't want to marry.
Ulikuwa na maono ya kujenga nyumba.
You don't want to build a house today.
Ati corona iliharibu kila kitu.
Because Corona came.
Wakati wa corona watu wameona Mungu.
In times of Corona, people have seen God.
Corona yenyewe imepita bado unalilia corona.
Corona has gone and you're still crying about Corona.
Ambia Mungu ukuta ivunjike.
Tell God that
Nikutane na baraka zangu.
so that I can see my so that I can see my breast.
Ukuta ivunjike. Niwache kuzungukia mahali pamoja tu hapa.
To start going the loud about.
Maisha yangu ni muujiza. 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 Kuzaliwa ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza. Kutembea ni muujiza. Kutembea ni muujiza. Kuzaliwa ni muujiza. Nilizaliwa na matatizo. Nilizaliwa na matatizo. Nililelewa na matatizo. Nililelewa na matatizo. Nililelewa na matatizo. Nililelewa na matatizo. Na nilisoma na matatizo. Nilisoma na matatizo. Nilisoma na matatizo. Nilisoma na matatizo.
Andaa moyo wako, andaa moyo wako. Ambia Bwana usiniache, mwambie Bwana usiniache, mwambie tu Bwana usiniache, mwambie tu Bwana usiniache, mwambie tu Bwana usiniache. Ukuta inaenda kuvunjika, ukuta inaenda kuvunjika, ukuta ya maugonjwa. Ayayayaya, mwambie tu Bwana, Bwana nisaidie, mwambie tu Bwana nisaidie. Neema ya Mungu imeshuka, neema ya Mungu imeshuka, neema ya Mungu imeshuka. Ufunguliwe, ufunguliwe. Kuna mtu anafunguliwa, nasema ufunguliwe. Kata kata hiyo nyororo za shetani, kata kata hiyo kamba yote. Ay, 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 ay. Oh, fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, mwambie tu Bwana nifungue, mwambie tu Bwana nifungue, mwambie tu Bwana nifungue, mwambie Bwana nifungue, mwambie Bwana nifungue. Kuna mtu atafunguliwa, kuna mtu anainuliwa. Kata kata hizo kamba, hizo kamba kata kata, kata kata zote, kata kata zote, laana za kwenyu, kata kata zote, minyororo ya kwenyu, kata kata yote, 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 roho yote wa ushetani, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote. Oh yes, kata kata yote. Fungua tu kinywa chako, kata kata kila aina ya minyororo, maugonjwa yote kata kata, laana yote kata kata, hiyo roho inayokutesa kata kata, kata kata yote, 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 kata kila aina ya minyororo yote, kata yote iondoke, kata yote iondoke, kata yote iondoke, kata yote, kata yote iondoke, kata yote, kata yote iondoke, kata yote iondoke, magonjwa yote kata iondoke, kata iondoke, inaondoka yote, kata kata hiyo minyororo ya shetani. Oh yes. By power, kata kata yote. Nasema mtu akatakate ukuta uliojengewa, ukuta ya maugonjwa inaondoka, inaondoka yote. Nasema inaondoka, nasema inaondoka. Ukuta ya maugonjwa inaondoka. Mungu amechukua control. God is taking of God. Ay, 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 ay. Nasema iondoke yote, iondoke yote, iondoke yote, iondoke yote. Kila aina ya maugonjwa, kila aina ya uvimbe, roho ya majini, roho ya nyoka, roho ya majini, roho ya nyoka, roho ya majini, roho ya nyoka, kata kata yote, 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 kata yote. By power, by power. Nimekamata hiyo roho ya majini, nimekamata hiyo roho ya majini, roho ya majini. Sumbuka, nimekukamata, sumbuka, nimekukamata, sumbuka, nimekukamata, sumbuka, nimekukamata. Kata kata hiyo miguu, kata kata hiyo miguu, kata kata hiyo miguu. Chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote. Hiyo majini nimeikamata, nimekamata roho ya majini, roho ya majini, majini ya bahari, majini ya nyoka, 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 nyoka. Kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote.
Kwa jina la Yesu.
Oh yes. Kata kata yote, inaondoka yote, kata kata yote. Hiyo madhabahu ya kwenyu, kata yote. Hiyo laana ya kwenyu, kata yote, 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 kata yote iondoke, kata yote iondoke, kata kata yote, kata kata yote. Yote, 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 yote inakamatwa, yote inakamatwa, yote inakamatwa, yote inakamatwa, yote inakamatwa, yote inakamatwa, yote inakamatwa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kata yote, kata yote, kata yote, kata yote.
Yes. Yes.
Maisha yako, maisha yako, maisha yako, kila aina ya vifungo, kila aina ya vifungo, kila aina ya vifungo, vifungo vya magonjwa, magonjwa yote unaishi ndani mwake, nimekukamata, nimekukamata, teseka, furishika, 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 chini ya bahari,
Yes.
Chini wa bahari, chini nyoka, chini nyoka.
Kamata yote. Kamata yote.
Chukua mizigo.
Yes.
Yote umefungwa, fungua, fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye, fungua yeye.
Kwa jina la Yesu.
Toa yote, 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 toa yote.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila aina ya falme zinazotesa maisha yako, inasababisha unateseka, inasababisha unahangaika, inasababisha unaishi maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo roho ya kukohoa, hiyo roho ya kujikuna, hiyo roho ya kujikuna, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka, by fire, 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 fire.
Yes. Yes. Fire.
Nimetuma moto, nimetuma moto, nimetuma moto, nimetuma moto, nimetuma moto, nimetuma moto.
Fire. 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 Fire.
Chapa chapa hiyo miguu, chapa chapa hiyo miguu, chapa chapa hiyo miguu, chapa chapa hiyo miguu. Kanyaga kanyaga hiyo maugonjwa iko shika miguu yako, kanyaga kanyaga yote, kanyaga kanyaga yote, kanyaga kanyaga yote, kanyaga kanyaga yote.
Yes.
Roho ya kwenu, laana zote, laana zote, laana zote, laana zote. Baba yako, kuna mtu anainuliwa, kuna mtu anainuliwa.
Kwa jina la Yesu.
Wazee wa Yeriko wakazunguka mji wa Yeriko kwa siku 7.
Yes.
Siku ya 7 wakaenda mara 7. Naomba kupatikane na mtu aliye imani, mtu mwenye imani, mtu mwenye imani aliye tayari mji wao kukombolewa, aliye tayari mji wao kukombolewa.
Yes. Yes.
Naomba usonge step moja mbele. Hapo tu umesimama, songa step moja mbele yako, songa step moja mbele yako. Kuna watu wanaelewa na wengine hawaelewi. Toka karibu na viti, toka karibu na viti, toka karibu na viti. Kuna madhabahu inaenda kuvunjika.
Yes.
Kwa imani, kwa imani. Amen. Tulia sasa, sikiliza. Fuata maagizo sasa. Jambo litendeke kwa maisha yako. Madhabahu ivunjike. Maugonjwa imekuandama, naomba sasa ivunjike. Naomba sasa ivunjike. Naomba sasa ivunjike. Wazee wa Yeriko wakazunguka ukuta, wakazunguka mji wa Yeriko mara 6. Siku ya 7 wakaenda mara 7. Na walipozunguka mara ya 7, kabla ukuta uanguke, Yoshua akawaambia, sasa mmefunguliwa na mmewekwa uhuru. Kuna watu wamefunguliwa na wamewekwa uhuru. Nataka uruke ukamate pale juu baraka zako. Utaenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mpaka 7. Na mara ya 7 piga vigelegele, maana kuna kuinuliwa. Piga vigelegele, maana kuna kujazwa. Piga vigelegele, maana kuna kufunguliwa. Kaa tayari, mtu ajiandae, mtu ajiandae, mtu ajiandae kushika baraka zake pale juu. Neema ya Mungu imeshuka, neema ya Mungu inatosha. Naomba uinue mikono zako juu. Pale juu kuna kitu inatendeka. Naomba ufuate maagizo, naomba ufuate maagizo. Ikimpendeza Mungu, unaweza ukaruka ukiwa umefunga macho, muujiza utokee kwa maisha yako. Kaa tayari. Mara ya kwanza ruka, mara ya pili ruka, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Piga vigelegele, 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 piga vigelegele. Piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Nasema piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele, piga vigelegele. Inavunjika yote, piga vigelegele, inavunjika yote, piga vigelegele. Pokea, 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 pokea. Pokea hiyo baraka yako, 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 pokea hiyo baraka yako. Nasema pokea, pokea, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta. Madhabahu inavunjika. Nasema pokea, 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 pokea. Tararira, tatarara, karababakita, kanirarara. Pokea, nasema pokea.
Nasema pokea, nasema pokea. Oh yes, oh yes. Pokea hiyo baraka. Pokea. Pokea kuinuliwa. Pokea kuinuliwa. Pokea kuinuliwa. Asante Bwana. Mtu mmoja apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Patie Yesu sadaka makofi mazuri. Patie Yesu sadaka makofi mazuri. Patie Yesu sadaka makofi mazuri. Mtakatifu, mtakatifu Mungu mwenye enzi, uliyejaa neema na rehema, ukaumba mbingu, ukaumba na nchi na hata vyote vilivyomo. Tenda jambo jipya dakika ya sasa. Wapendwa hao wote mikononi mwako. Kwa imani umekwisha kuwatendea, kwa imani umekwisha kuwaweka huru, kwa imani umewafungua, kwa imani umewaponya, kwa imani umewabariki, kwa imani umeondoa ukuta, kwa imani umeondoa vizuizi. Kule kazini tembea kule baba yangu, ondoa vizuizi. Kule kazini tembea kule, ondoa vizuizi. Kule kwa ndoa tembea kule, ondoa vizuizi. Kule kwa jamii tembea huko, ondoa vizuizi, ondoa vizuizi, ondoa vizuizi. Magonjwa ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, uchawi ng'oa. Waweke huru, wewe ni Mungu. Kutana na hitaji la kila mmoja, na kila mmoja aseme amen. Simameni. Naomba tupatie Yesu sadaka makofi mazuri. Naomba tupatie Yesu sadaka makofi mazuri. Mama, wache mawazo mengi. Kuja. Ndio amesimama na Mama Samia. Yeah. Niambie mwili yako ina shida gani? Yeah? Tangu lini? Kama mwezi mmoja. Ndoto mbaya zinaanza kukusumbua lini?
Naota ni kama nimekufa.
Yes. Ilianza lini?
Tangu hii mwaka ianze.
Na inafika mahali unaona maisha yako hakuna mahali unaenda. Mambo na ndoa niambie iko namna gani?
Nasumbua nasumbua hadi nasikia
Unasikia utoke na unasikia afadhali ukufe. Operation inaendelea kwa hii tumbo yako. Inayeyusha kila aina ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. By power. Magonjwa yote inaondoka. Toa yote. Hiyo roho ya magonjwa. Songesha huko mbele. Songesha huko mbele. Toa hiyo magonjwa yote. Toa. Toa yote. By power. Piga. Piga yote. Chapa. Chapa yote, wachilia yeye. Chapa yote. Chapa hiyo magonjwa. Chapa hiyo magonjwa. Chapa yote. Chapa yote. Chapa yote. Ondoa. Ondoa yote. Ondoa yote. Ondoa yote. Ondoa yote. Ondoa yote. Ondoa yote. Ondoa yeye. Mkubwa gani wewe? Mkubwa gani? Mkubwa gani? Uko kwako. Mkubwa gani? Ehe.
Mama, Mama Dori, Dori,
Mama. Mama nani? Dori. Umekufa ama uko hai?
ai,
Uko hai. Kazi yako ni gani?
niwachukue
Uwachukue. Wapeleke wapi? Wapeleke wapi?
baharini,
Baharini. Wafanye nini?
wakae huko.
Wakae huko. Kazi yako ni gani ndio unataka kuwapeleka baharini? Kuna hiyo moto. Kuna hiyo moto. Ongea haraka haraka. Aha.
Wasifanikiwe
Wasifanikiwe. Yeye na nani?
familia yao.
Familia yao. Ulienda kwa mganga wapi?
Chapter
Eh? Cheptais. Cheptais Mount Elgon huko. Ulipeleka pesa ngapi?
50,000 kuharibu hawa. Yeah? Na utaweza. Utaweza.
Nitaweza.
Utaweza. Simama kama utaweza. Simama kama utaweza. Kama utaweza simama. Simama kama utaweza. Simama kama utaweza. Umeshindwa? Yeah? Mko wangapi? Yeah? 10. Wa kwanza? Wa kwanza? Ongea haraka. Mtu aseme fire. Mtu alete moto. Wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni nani?
Dadangu.
Wa pili?
Ndugu yake alichukuliwa.
Alikuliwa. Alikuliwa na nini?
Sijui.
Eh? Alikuliwa na nini?
Achukuliwa.
Haya, sitaki story. Nimefika kwa huyo mganga. Umeniona? Umeona nimefika huko? Ninachoma hiyo kitu ya mganga. Nachoma hiyo kitu ya mganga. Umeona hiyo moto? Umeona hiyo moto? Utaweza? Utaweza? Piga nduru mkwende. Ngoja. Toa hiyo magonjwa yote mliona kwa tumbo. Toa hiyo uvimbe. Toa hiyo uvimbe yote. By order. Haraka haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Piga nduru kwende. Piga nduru. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. Piga nduru kubwa. 1, 2, 3, katika. Simama. Sema asante Yesu kuniponya. Mama, una watoto wangapi?
Moja.
Yeah?
Moja.
Unafikiria kumuua na ujiue? Yeah? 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 Kwa nini?
Tunasumbuana na mzee.
Mnasumbuana na mzee. Mzee si mbaya, wewe si mbaya. Mzee si mbaya, wewe si mbaya. Kwenu ni wapi? Cheptais. Karibu Mount Elgon. Cheptais. Kuna mtu wa kwenu alienda kwa mganga na akalipa 50,000. Wewe utoke kwa ndoa yako. Uko tayari kutoka kwa hiyo ndoa? Mzee si mbaya, wewe si mbaya. Wakati mwingine ukapata pastor unakosana na mama Njeri. Hapana, angalia kukosana, rudi nyuma. Kuna kitu inaweza kuwa inawakula. Kuna kitu inaweza kuwa inawakula. Tumeshaona na wewe. Umeshakuja kwa ofisi yako. Mtakatifu watakatifu, muumba mbingu na nchi. Dada huyu msaidie.
Yes.
Mweke uhuru.
Yes.
Rejesha ndoa yake.
Ndio Bwana.
Roho ya divorce ng'oa.
Ng'oa.
Mbuzi huenda mahali kuna mbuzi. Mimi hutumia hiyo msemo, sijui kama watu wao wananielewa. Ukichukua mbuzi 50 uweke hapo. Na uchukue kondoo 100 uweke huko. Na uchukue mbuzi uweke huko. Itapita kwa kikundi cha kondoo ikienda mahali mbuzi. Naambiwa kwenu kuna watu hawataki uoleke. Wanakoroga na ni relative. Na amesema anaitwa nani? Mama Doris ndio nani?
Ni mama yetu mkubwa.
Mama yenu mkubwa. Tamlani atakufa. Mimi nitalani atakufa. Unless wewe ukosa kusimama na mimi useme tulani huyo mtu. Na sitatumia ingine. Kila nataka kitokee kwako, kitokee kwa watoto wake. Sasa mbuzi huenda mahali kuna mbuzi nyingine ni kumaanisha nini? Wewe umeoleka kwa mzee, kwa kina mzee wako kuna madhabahu inalia asikae na mke. Na afanye kazi miaka yote asipate chochote. Kuna watu hufanya kazi lakini hawajafurahia kazi ya mikono yao. Na wewe utatoka kwa hiyo ndoa yako usiposimama na maombi, sikufichi. Mimi ni nabii. Pepo anatokanga anaenda, hajaenda kwa sababu anamuogopa yeye. Ameenda kwa sababu ameogopa uwepo wa mahali hapa. Sasa yeye asiposimama ile pepo bado atafanya namna gani? Namtangazia amani na baraka kwa ndoa yake.
Yes.
Mzee mtoto ninawaombea.
Ndio Bwana.
Waweke huru, wewe ni Mungu. Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Maugonjwa ya kifo ikuondokee. Na uache kisirani. Uache nini? Kisirani. Kuna mapepo na pia wewe una kisirani. Tunajua kisirani yako. Mimi sikujui, hata sitaki kujua. Lakini mimi naambiwa uache kisirani. Kuna mapepo na pia uache nini?
Shika jirani yako mkono. Muumba mbingu na nchi, wapendwa hao wote mikononi mwako. Wabariki, watakase na uwainue. Kutana na hitaji la kila mmoja. Ishara maajabu yaandamane nao. Na kila mmoja aseme amen.